Shakiran lillah, anamshukuru Allah tabaraka wa taala, anakushukuru bwana mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatoka anapiga hatua mbili tatu nne, anakutana, shukrani, Mwenyezi Mungu akubariki. Anakutana na mwanamama mwenzie pia vile vile, na yeye jawaan, njaa imemkwangua. Tunajua alama aljui, maumivu ya njaa, eh? Tunajua sio njaa umekosa kula mchana, njaa siku mbili siku tatu. Na ukitaka ujue kama njaa haifai, ujinga wakati unaumbwa uliambiwa ujinga njoo, ukasema siji. Yani ujinga unamkatalia Mungu, siji. Ukaambiwa ujinga nenda, nakuja. Tuko pamoja? Huo ndio ujinga. Yaani ujinga Allah kauita ujinga njoo, asema siji. Ujinga nenda, ujinga ndio unakuja. Akasema ah, basi dawa yako naijua. Akauchukua ujinga akautupa kwenye njaa. Shehe, siku mbili tu ujinga ukaatadhara. Kwa sababu gani? Njaa ni kitu kigumu sana, na ndio hikma ya kuleta funga. Allah tabaraka wa taala kaileta funga nini? Liyadhuka tajiru, ili apate kuonja tajiri ala maljui, maumivu ya njaa. Kuna wengine toka wamezaliwa mpaka watakufa wanalalia pesa. Nikisema hivyo unanielewa mtu kike? Wanalalia pesa, yaani kufilisika kwao ndoto shehe. Sasa mtu kama huyo anaijua njaa vipi wakati mpaka chakula na mwaga? Lakini kuna sheria ambayo inasema mwezi wa Ramadhani lazima ukae na njaa. Akijua maumivu ya njaa atamsaidia infaq, tutoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Alichokifanya baada ya yule mwanamke kumkuta mwenzake anagaragara kwa njaa, zile tende alizopewa na mama Aisha akampa mwenzie, yeye hana, alafu na yeye anampa mwenzie. Allah akasema hata na kulipa kwa kuwa umefanya moja na kulipa zaidi. Alichokifanya akainua mikono juu yule mwanamama wa pili kupewa. Angalia, yule kashukuru, kamwombea dua huyu, na mke wa Mtume kapata. Anashuka Jibril anamwambia Mtume, mrudishe yule dada uliomfukuza yule, ameshakuwa mtu wa peponi. Mtume kidogo sijakusikia vizuri, unasemaje? Dakika mbili tu. Mara ya kwanza nimemtoa wa motoni, sasa hivi unaniambia nimrudishe wa peponi. Kuna jambo gani ambalo amelifanya limeweza kubadilisha qadar? Mas'alatun qadaria, qadari ya Allah muda wowote inaweza ikakukuta kwa jambo lolote lile, na ndio maana katika qadari usimshangae mtu kwa jambo lolote. Tuko pamoja eh? Basi alichokifanya akaitwa yule mwanamama akaulizwa, wewe mbona tumekutoa mtu wa motoni, lakini sasa hivi kuna jambo gani limebadilisha mzani wako? Asema tende alizonipa mama Aisha nilizitoa sadaka. Kwa mpango huo, jamani, hakuna kitu bora kama kutoa sadaka, ndugu zangu katika imani. Ni sababu ngapi? Watu wanatoa, na ukitaka kujua watu wanatoa, nimepokea 80,000. Hii hapa ilikuwa mimi nikale mchele na familia yangu, alafu nimekabidhiwa peke yangu. Nani angejua? Au ningeleta hapa 70 10 ningechikichia, nani angejua? Eh? Ungejua shehe? Pengine hata 100 sina nyumbani kwangu. Elfu ngapi? 17,800. Hii 80,000 kuna mwenzetu ndugu yetu anawatolea ndugu zake waliotangulia mbele za haki 18,000 na hii 80,000, na hapo tunapata 97,700. Ijumaa leo hatupo kinyonge, alhamdulillah, huyu katubusti kidogo. Ndugu zangu, kutoa kuna faida kubwa. Nilisema ukiangalia aya zote zinazoonyesha umuhimu wa kutoa, mara nyingi zinataja uchamungu. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ukikuta mtu anakuta kutoa. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah. Kutoa ndo uchamungu. Fikiria Sayyidina Uthman ni sahaba ambaye katika masahaba 10 washabashiri wa pepo.
Kachimba kisima kwa gharama zake, alafu katoa sadaka. Mpaka leo kwa wale waliokwenda huko, sijui Sheikh Yahya kama kafika, sababu wao wenzetu wameendaenda huko Maka, sijui wapi. Mpaka leo kile kisima toka enzi hizo kinatumika maji yake. Tuko pamoja? Kwa hiyo hii kuchimba visima misikitini, kutoa siu misikitini ni kitu muhimu sana. Ikiwa sahaba kashabashiriwa pepo, lakini bado anaona umuhimu wa kutoa sadaka tu jaria, si kitu cha mchezo mchezo. Nilieleza, namaliza, naeleza tena leo. Mwanadamu katika maisha yake vitu vinavyomnufaisha anatakiwa atengeneze kisa, asitengeneze hikaya. Wengi sisi tunatengeneza hikaya. Kuna kisa na kuna hikaya. Hikaya kwa mfano leo tuchukue, hatutaji msanii gani, tuchukue hawa wasanii. Wasanii wanatengeneza hikaya, na ndio maana mtu alikuwa maarufu 2000 ngapi? Mtu alikuwa maarufu, lakini akifa baada ya siku mbili tu ameshapotea. Shekhe anakufa ana miaka kadhaa nyuma huko, lakini mpaka leo tunawakumbuka. Tumchukue mwanachuoni gani ambaye amekufa? Nitajie mmoja, Sheikh Omar. Ibn Taymiyyah. Hivi Ibn Taymiyyah akitaja si unaweza kusema yupo hai? Kwa sababu nani ambaye hamjui Ibn Taymiyyah? Kila anapotaja swituhu a'la, ni profesa wa maprofesa. Albani ni mzungu. Albani ni mzungu. Haujui kama Albani ni mzungu? Ni mwanachuoni wa kizungu, lakini ukitaja watu wasema kataja gogo, kataja gogo. Sasa mtaje msanii wa Marekani mmoja tu aliyokufa kama anajulikana. Tuko pamoja eh? Yani wanasema ahlul ilmi fa ahyaun, watu wa ilmu kawaida yao kwa sababu gani? Walitengeneza kisa, hawakutengeneza hikaya. Na ndio maana Allah katika Qur'ani anamwambia mtume katika kumthibitisha atengeneze kisa, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, tunakusimulia hivi visa visa tukuthibitishe kifua chako. Kawaida ya mwanadamu kuwa na mashaka hata kama akawa ni mtume. Lilimtokea Ibrahimu hilo, anamwambia yeye Mola, nioneshe vipi unahuisha watu waliokufa. Allah anashangaa, Ibrahimu, hata wewe kuniuliza hivi? Awalam tu'min, haujaamini Ibrahimu? Akasema bala liyatmainna qalbi, ili upate moyo wangu kutulia. Kumbe hata mitume nayo ilikuwa na mapungufu. Na mimi na wewe, Mdengereko mwenzangu, mimi na wewe tuko pamoja eh? Kama mdengereko sina, lakini hii mifano tunaitoa kwa lengo la kuthibitishana katika dini. Kwa hiyo huyu aliyotoa hela hii tumuombe dua pamoja na sisi wote, kila mtu ana haja zake na mambo yake, tutie nia, Mwenyezi Mungu atukubali. Tuongoze kwa.